Turejee tena Dodoma ambapo wajasiriamali wanaojishughulisha na uzalishaji wa bidhaa za ngozi mkoani humo wameiomba serikali kutenga maeneo ya kufanyia uzalishaji wa bidhaa za ngozi na kuwatafutia masoko ya uhakika. Wajasiriamali hao wametoa maombi hayo wakati wa mafunzo ya ujasiriamali yaliyotolewa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO mkoani Dodoma, ambapo wamebainisha kuwa kukosekana kwa maeneo rasmi ya kuuzia bidhaa hizo na ukosefu wa maeneo ya uzalishaji ni miongoni mwa sababu ambazo zinasababisha kushindwa kuuza bidhaa wanazozalisha. Tupate taarifa zaidi kutoka huko mkoani Dodoma.
Wajasiriamali wa bidhaa za ngozi mkoani Dodoma wakiwa katika mafunzo ya kuwajengea uwezo wa kutengeneza bidhaa zenye ubora na kuwapatia mbinu za kutafuta masoko ya uhakika, mafunzo yanayotolewa na shirika la viwanda vidogo vidogo SIDO. Baadhi ya washiriki wa mafunzo haya wanalalamikia ukosefu wa soko la uhakika.
Ni maeneo ya kufanyia uzalishaji. Hiyo ni changamoto imekuwa ni kubwa kwa sisi wajasiriamali. Wengi unakuta tunafanyia nyumbani, hatuna maeneo rasmi ambayo yanaweza kutusaidia kufanya uzalishaji wa bidhaa zetu. Na mbali na maeneo ya kufanyia uzalishaji, maeneo pia ya kuuzia bidhaa ni changamoto. Kumbuka sisi ni wajasiriamali ni wadogo, bado mitaji yetu ni midogo. Kwa hiyo unakuta kwa mfano unahitaji frame kwa ajili ya kuweza kuuzia bidhaa zako, unakuta frame 300,000 na kuendelea. Kwa hiyo kwa mjasiriamali mdogo inakuwa ni changamoto kwa ile kwamba tunashindwa kumudu kufikia zile gharama. Lakini kama endapo serikali ingeweza kututengea maeneo kwanza kwa ajili ya kufanyia uzalishaji, tukafanyia uzalishaji wetu pale, lakini pia tukapata maeneo ambayo yakawa maeneo yanatambulika upatikanaji wa bidhaa zinazotengenezwa Tanzania. Watu wanajua kabisa sehemu fulani nikienda nitapata bidhaa zinazotoka Tanzania. Kwa
Hakuna maeneo rasmi kwa ajili ya kuweka viwanda vyetu. Viwanda viko nyumbani, ni changamoto kubwa. Viwanda vingi vya zao la ngozi viko nyumbani. Changamoto nyingine, bado hatupati ngozi zenye viwango vinavyohitajika. Zao la ngozi linahitaji upate ngozi nzuri, ndio itasababisha wewe utoe bidhaa bora, lakini unapata ngozi ambazo hazina viwango vya juu sana. Hiyo ni changamoto nyingine.
Joyce Seti ni mjumbe wa kamati ya ushauri SIDO mkoa wa Dodoma, anahamasisha wajasiriamali kujiunga na kuanzisha viwanda vidogo vidogo.
Kwamba tunawahamasisha kuanzisha viwanda na miradi mbalimbali ya ujasiriamali ili tuweze kuwa na Tanzania yenye viwanda. Tunawasisitiza wananchi kama mimi na wewe tuweze kuanzisha viwanda mbalimbali au na miradi mbalimbali ya ujasiriamali.
Anet Andrew, TBC, Dodoma.